E bwana, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake mrembo msanii Zuchu, bila shaka hii umekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii. Basi njoo hapa tuzungumze, hili swala ni la kweli au ni propaganda tu za muziki na kutafuta trending za umaarufu. Ni kwamba sote tumeshuhudia taarifa ya msanii maarufu wa muziki wa Bongo Flava Zuchu, ambapo ametangaza rasmi kutengana na mpenzi wake ambaye anaitwa Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz baada ya miaka 3 ya mahusiano. Kupitia ujumbe aliouweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, Zuchu amesema uamuzi huo umefikiwa kwa makubaliano ya pande zote mbili na anaamini kuwa ni hatua chanya kwa wote wawili. Hiyo unaishuhudia hapo na maelezo hayo ya kimombo ndiyo ambayo Zuchu ameyachapisha. Kabla tujafika mbali kidogo, tuthibitishe hili kwa aliloliandika Zuchu. Zuchu ametoa taarifa hii kwa Watanzania na washabiki wa muziki wao. Ameandika, "Hello my good people, after 3 years of dating, me and Nasibu, we have positively decided to call it quits. This was a mature decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best. Asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. You are sincere, Zuchu." Zuchu ameandika hivi na ameelekeza haya kwa Diamond Platnumz na ametoa maelekezo kwa washabiki wa penzi lao na muziki wawili hawa. Sasa amefafanua kuwa licha ya kutengana, wataachia project yao mpya ambayo walikuwa wameipanga, hiyo mashabiki wasishangae watakapoiona. Aidha, Zuchu amemtakia Diamond mafanikio huku akiwashukuru pia mashabiki wake kwa sapoti yao na kuwaomba waendelee kumuunga mkono wakati huu ambao ameelekeza nguvu zake katika kupona na kuendeleza kazi yake ya kimuziki. Mwisho wa ujumbe wake, Zuchu amemalizia kwa kuandika "YOURS SINCERELY ZUCHU", akiwa na hashtag ya single ikionyesha hali yake ya kuwa huru kwa sasa. Sasa hii hashtag ya single bwana, kwa wasanii unaweza usikute ndo nyimbo yenyewe inaitwa single hiyo, ambako yuko yeye na Diamond Platnumz. Wasanii wamekuwa ni watu wa drama sana, lolote lile ili mradi tu wapate ile publicity na vitu kama hivyo, lakini ndo amechapisha neno hilo dada Zuchu. Tuache hivyo hivyo kwa sababu ni tukio limetokea, na sisi lengo letu matukio ni kuwekea yale ambayo yanajiri. Tuone watatuletea nini baada ya project hii, lakini mtizama namna ambavyo Zuchu amekuwa mvumilivu kwenye mahusiano yao. Amekuwa na matukio mengi sana. Kudate na msanii ni ngumu sana. Yaani yule ambaye anadate na Zuchu, ambaye anadate na Diamond, kulingana na vile matendo ambayo wanayafanya kama wasanii kwenye public, inakuwa ni ngumu kuvumilia. Kuna wakati Zuchu mashabiki walikuwa wanamuita king'ang'a, yani king'ang'anizi, anapigwa matukio na Diamond, lakini tu yeye bado yupo. Safari ni kweli Zuchu amechoka au ni project ya kimuziki tu? Ngoja tuone. Tuachie lakini maoni yako. Afadhali ya Zuchu kutengana na Diamond au Diamond kuachana na Zuchu, unazungumzia tukio gani hili? Wenyewe wamesema makubaliano kwa pande zote mbili kwa minajili ya andiko hili la Zuchu.